Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Wachana kuchanganya moyo wako na dini yako, mchanganye Yesu na roho yako.
maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku, na marudio ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana. Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa. Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nikutakie kila laheri, nikutakie baraka za Bwana, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe.
I wish you all the best, the blessing of the Lord.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13
The book of Matthew, chapter 13
na ule mstari wa 34.
and the verse 34.
Biblia inasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
All of this Jesus told the audience by examples,
wala pasipo mfano hakuwaambia neno,
but without examples, he did not say any word.
ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema,
For the word of prophet to be overcome, he said,
nitafumbua kinywa changu kwa mifano.
I'm going to open my tongue by examples.
Angalia mstari wa mwisho ambao ndio utabeba maana nzima.
The last verse is going to have the meaning, the entire meaning.
Nitayatamka yaliyostirika tangu awali.
I'm going to speak what was hidden from before.
Yaliyostirika inamaanisha yaliyohifadhika kwa Kiswahili kingine, ama yaliyofichwa.
The word says it's an kept something. That means it was hidden.
Mungu anapolijilia kanisa lake
Once God come for his church,
na kutaka kulibariki kanisa lake,
and he intend to bless his church,
kumbuka kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya ulimwengu wa roho.
remember our fight is not flesh and blood, but it's about a spiritual realm.
Mungu akitaka kujifunua atafunua mambo yaliyofichika,
Once God wants to reveal himself, he's going to reveal the hidden things.
yaliyofichwa ama na Mungu mwenyewe ama yaliyofichwa na adui, lakini tangu mwanzo
The hidden things that were hidden either by God or by the enemy, but they were hidden from the before time.
yakifunuliwa, ndipo kanisa inamuona Mungu.
Once they are revealed, is then the benefits going to happen to the church.
Mungu ametoa huduma ngapi?
God gave 5 callings.
Na shetani naye akatoa huduma zake tano kwa ajili ya kupambana na mwili wa Kristo.
And devil also, he also gave 5 calling to fight the body of Christ.
Na kwa sababu hiyo
And because of that, God told Bishop Elibariki Sumbe,
akaniambia kuna mambo nitayafunua kwako,
there is things that God have allowed the man of God to reveal.
kanisa langu lipate uelewa wa adui asije akawazunguka tena.
So the church going to have the awareness or the capacity to understand, and devil won't be able to surround them ever again.
Moja, iko roho ya nyoka.
1, there is a spirit of snake.
Namba mbili, iko roho ya mamba.
Number 2, there is a spirit of crocodile.
Tatu, iko roho ya kobe.
3, there is a spirit of a turtle.
Namba 4, iko roho ya punda.
Number 4, there is a spirit of donkey.
Namba 5, iko roho ya simba.
Number 5, there is a spirit of lion.
Hizi roho zimeandikwa kwenye Biblia
These spirits is written in the Bible,
na zinafuata roho za watu,
and it is follow the heart of people.
na ikipata nafasi
And once it gets an opportunity,
itaua kabisa vile vitu vya Mungu ndani ya mtu.
it's going to kill completely the things of God in the human.
Tunaanza na roho ya nyoka.
We are going to start with the spirit of snake.
Roho ya nyoka ni roho ya usimamizi mkuu. Shetani anaitwa na Mungu, yeye ni joka.
The spirit of the snake is a spirit of supervising by devil, because devil, God called him the big snake.
Si ni sawa eh?
Is that okay?
Sawa sawa na kitabu cha Ufunuo sura ya 12
According to Revelation chapter 12,
na ule mstari wa 7 mpaka wa 8.
verse 7 to 8.
Biblia inasema mstari wa 7 sema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
The Bible says there was a battle in heaven. Micaiah and his army fought with a snake.
Na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
And the snake also fought with Micaiah with his army also.
Hawa wanaoitwa mapepo, majini na nini ni malaika walioasi mbinguni.
This thing they called demons and evil spirits, they were once angels.
Ndio maana hapa shetani anaitwa joka. Biblia inasema naye akapigana pamoja na malaika zake.
Now this devil called the snake, the Bible says he fought also with his angels.
Lakini Biblia inasema lao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
But the Bible says they did not win the battle and their place was deleted in heaven.
Angalia ule mstari wa 12 hapo chini.
The verse 12.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo.
So rejoice heavens and you that lives in.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi,
Unlucky to the world, because the enemy that is anger have come to you,
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
knowing that he have a very few moments, few time.
Aliposhindwa mbinguni huyo joka ambayo ni shetani,
When he fall from heaven, this devil that is snake, he came to the world
akashuka duniani na anapigana vita.
and he's fighting battles.
Kwa hiyo kuna roho ya joka.
So there is a spirit of a snake.
Ndio maana watu wengi katika ulimwengu wa roho wanapoanza kupanda viwango wanakutana na kitu kinachoitwa nyoka.
That's why many people, when they start to be elevated spiritual, they start seeing snake.
Ni msimamizi mkuu wa uharibifu wote katika ufalme wa giza.
He is a main supervisor of all destruction in the spiritual or dark world.
Ukimwona nyoka anamwakilisha shetani mwenyewe.
As you see snake, it represents the devil himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba 2, roho ya kobe.
Number 2, the spirit of turtle.
Ni roho ya upelelezi wa hali ya juu sana katika ulimwengu wa roho.
Is a spirit of investigation in the spiritual realm.
Unapotaka kuijua au unapotaka kuitambua kwenye ulimwengu wa roho,
Once you want to understand or to know it spiritually,
inaficha sura yake.
it hides itself, its face.
Sura yake ni kichwa cha kobe,
Its face is a face of a turtle.
na inaenda taratibu.
And it goes very slowly.
Inapokuja kwa mwanadamu, ikiwa ndani ya mwanadamu mwingine,
When it comes to the human, when it's in another human,
inakuja kwa upole.
it comes very kind.
Inakuja kama mtu anayetaka kujifunza kitu,
It comes like someone wants to learn something from you.
lakini lengo anatafiti wewe unaelewa uelewa ule unaotoa wapi.
But the purpose is to investigate your understanding. Where do you get your knowledge?
Kama unabarikiwa, unatumia mbinu gani kubarikiwa?
If you're blessed, what way do you use to be blessed?
Ukitaka kuiuliza maswali unaona inaficha kichwa.
If you want to ask question, you see it hiding its face.
Na ikishajua
And once you know it or understand,
hiyo roho haifanyi vita na wewe,
that spirit does not fight straight with you.
inapeleka ripoti kwa joka
It takes the report to the snake
kwamba mtu huyu ana kipawa hichi,
that this person has this gift.
mtu huyu baraka zake ziko hivi.
This person's blessing is this way.
Na nyoka msimamizi mkuu
And the snake, the main supervisor,
anaita roho inaitwa mamba.
he calls the spirit that called crocodile.
Sema roho ya mamba.
Says the spirit of crocodile.
Na kazi ya mamba
And the work of crocodile
ni kuua vipaji,
is to kill gifts,
ni kuua vipawa
is to kill talent by using the mouth.
kwa kutumia kinywa.
Unamwona mamba akiwa baharini au kwenye ziwa
Have you seen the crocodile in the ocean or in the lake or in the rivers?
au kwenye mito? Kazi yake akikamata mnyama na mrarua.
When he capture an animal, he's going to break that animal apart.
Kitabu cha Ayubu sura ya 41.
The book of Job 41.
Nataka uone hizi roho tano zinazopambanaga na watakatifu.
I want you to see these five spirits, how he fights with humans.
Na wakati tunafundisha, kama iliwahi kukupitia au kama unayo, utaiona kwenye moyo wako.
And as the man of God teach these things, if you have it or you can see it in your heart.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Verse 1 and 2.
Je, waweza kumvua mamba kwa ndoana?
Can you take the crocodile out of the water?
Au kufunga ulimi wake kwa kamba?
Or to tie his tongue by a rope?
Je, waweza kutia kamba puani mwake?
Can you put a rope onto his nose?
Au kutoboa taya yake kwa klabu? Hapa maana yake nini?
What is the meaning?
Umeelewa kwamba mamba hashikiki kwa Kiswahili kifupi, si ndio?
Have you understand that you can't hold crocodile easily?
Angalia kazi zake. Mstari wa 22.
22 says,
Katika shingo yake hukaa nguvu,
in his neck there is power,
na utisho hucheza mbele yake.
and the fearness is before him.
Mstari wa 24 mpaka 26.
24 to 26 says,
Moyo wake una imara kama jiwe.
his heart is very strong like a stone.
Naam, imara kama jiwe la chini la kusagia.
Yes, as a very strong stone.
Anapojiinua mashujaa huogopa. Angalia ile neno.
Once he rises, all the warriors get scared.
Kwa sababu ya woga wao huvunjwa moyo.
Because of the fearful, they get discouraged.
Mtu akimpiga kwa upanga haumwingii,
Once you hit him with a machete, it does not cut him.
wala fumo wala mshale wala mkuki wenye ncha hauingii ndani yake.
Does not hit him.
Sasa angalia sifa yake 34.
Now look his praise on the last verse.
Mstari wa mwisho. Yeye hutazama kila kitu kilicho juu. Huyu mamba
Him, he sees everything that is above.
ni mfalme juu ya wote wenye kiburi.
He is a king of all the arrogant people.
Kazi hii roho ya mamba
The work of this spirit of crocodile,
ina kobe akishapeleleza akajua mtu huyu ana kipaji gani, ana kipawa gani, roho ile inatoa ripoti, nikasema kwa joka ambao ni shetani, msimamizi mkuu wa uharibifu.
once a turtle investigates, it gives the information to the snake, the main supervisor.
Na kutoka hapo shetani anamwamuru mamba aanze kumfuatilia yule mtu.
And from then, devil going to command a crocodile to follow that person.
Kibinadamu unaweza ukaona kwa uchache kwenye ulimwengu wa roho vita vyako,
Physically or human, you can see a little bit of your fights in your dreams.
lakini mara nyingi anakamata maajenti wake
But most, he going to use his agents.
ambao wamefanya agano na shetani, nao ni wanadamu, wanavaa zile roho za mamba,
That they have made a vow with devil and they are humans, they wear those spirits.
na wanaweza wakawepo hata kanisani, lakini utawatambua kwa matendo yao.
And they can be even in the church, but you're going to know them by their actions.
Ni watu wenye kiburi.
There's a people of arrogance.
Akiona kitu hata ukifanya kizuri, akikutamkia neno hapa, unaharibikiwa wewe, na ni mwanadamu mwenzako. Ujua ana spirit ya mamba kuua kile kitu kilicho ndani yako.
When you do something good and when they see, they speak bad words, and that thing going to be discouraged. You see that, you know they have the spirit of crocodile.
Mara nyingi wameuawa wao vitu vyao vya kimungu, alafu ile roho ikakaa kuua watu wengine.
Mostly the things that God put in them, they'll be killed, and they were put in the things of devil to kill other things of people.
Mungu anatutahadharisha kwa sababu Mungu ameondoa laana,
God is alerting us because I have taken out the curses.
na shetani ana uchungu na kanisa la Kristo.
And the devil is bitter for the church of Christ.
Anataka kutumia kila mbinu kama vile kurudisha kanisa mahali lilipokuwa.
He wants to use every technique to take back the church where it was.
Lakini Yesu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa tena juu yetu?
But once Jesus is on our side, who can be against us?
Mwambie hakuna atakayeweza kuwa juu yetu.
Tell there is no one can be against us.
Watajaribu lakini hawataweza.
They will try, but they will never win.
Lakini Mungu anakufunulia hivi ili iwe rahisi kuzielewa katika ulimwengu wa roho, hata kwenye ufahamu wa moyo wako.
But God is revealing these things for easy for us to understand, even in spiritual.
Kitabu cha Yakobo sura ya 3
The book of James chapter 3,
Mstari wa 13 mpaka wa 17 nayo unaweza kuona hapo.
Verse 13 to 17, we can see there.
Roho hii ikiwa ndani ya mtu utaitambua tu.
When this spirit is in someone, you're going to understand it.
Na ukielewa wewe uko salama.
And once you understand it, you'll be safe.
Amina.
Amen.
Sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 17 Biblia inasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Who have wisdom and the knowledge among you?
Naonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima.
You're going to do his work in a good way, in kind.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu
But if you're jealous and you're bitter,
na ugomvi mioyoni mwenu,
but if you're bitter and jealous in your heart,
msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
do not praise yourself or say lie when it's above the truth.
Hekima hiyo sio ishukayo kutoka juu, bali ni ile ya dunia
That wisdom does not come from heaven, but is the one for the world
na ya tabia ya kibinadamu
and the behavior of the humans and for the devil.
na ya shetani. Umeona eh?
Have you seen that?
Hata kama ni mpendwa,
Even if you're not a church member, you go to the same church,
mnaabudu pamoja, lakini ana sifa hizi ndani yake.
but he has these things in his heart or her heart.
Au mtu mwenyewe anajijua ana sifa hizi, ujue tayari umeshaondolewa kwenye kusudi la Mungu. Una roho ya mamba ya kuwa vipaji, vipawa kwa watu wengine.
Or you see yourself, this behavior that the Bible mentioned, they're in you, understand. You have the spirit of crocodile that devil put to kill other things for people.
Wakati mtu mwingine anasema jamani, mtu fulani ana huduma nzuri, jamani, mtu fulani anaimba vizuri, jamani, mtu fulani jamani amestawi vizuri, mtoto wa fulani jamani anaenda vizuri, mtoto wa fulani amefanikiwa. Wewe unapata uchungu ndani yako na moyo unauma.
Once other people are saying, see, this person is singing well, he's having good well, he has this and that, good things. You feel pain in your heart.
Hiyo ni mamba.
That is a crocodile.
Kama vile unavyoona anakata hivi.
As you see how he breaks things apart.
Utamsikia yule mtu anasema hamna kwenda wapi huyo.
You're going to hear that person say, there's nothing, that is just empty words.
Usidanganywe, anajifanya fanya tu wa kiroho, hakuna kitu.
Do not be fooled. He's just acting as a spiritual person, but not.
Anavunja moyo, huwezi kuinuka tena.
You can't rise again.
Ndio alivyotumia mara nyingi kuua makanisa.
That's why how he used a lot of times to kill the churches.
Unaiona ndani ya mtu.
You see it in a person.
Na kama una roho ya namna hiyo, usiitetee.
And if you have a spirit of that type, do not defend it.
Ukiitetea maanake unataka utumishi ule udumu ndani yako.
Once you defend it, that means you want that kingdom to remain in you.
Lazima mlilie Mungu na kuikataa hiyo roho.
You must cry out to the Lord and rebuke that spirit.
Ndipo Mungu atapata nafasi ya kuja kupigana na hiyo roho ndani yako na ikatoka.
Is then God going to have the opportunity and come to fight with that spirit, and it's going to leave you.
Sema amina.
Say amen.
Roho ya punda.
Let's go for the spirit of donkey.
Hii kazi yake kubwa ni kuwabebesha watu wengine mizigo, lakini wao hawabebi.
This the work is to make other people to carry heavy burdens or luggages, and them they don't carry.
Ikiwa ndani ya mtu utaiona tu.
Once in somebody's heart, you're going to see it.
Napenda kubebesha watu mizigo.
You
Fanya hivi, fanya hivi, wao hawafanyi.
like to make other people carry things. Do this, do that, and you don't do it.
Nikiwa kama kiongozi hapa,
As a bishop is a leader in this place,
naposema toa sadaka, toa fungu la 10, alafu mimi sitoi, nataka wewe utoe.
when I say give your 10%, give your offering, and I don't do it.
Na mimi kwa sababu sitoi, usifikiri wewe utabarikiwa.
And because I don't give it, you won't be blessed.
Nitakuwa na roho ya punda kuamuru wengine, lakini wewe hufanyi.
That is going to be a spirit of donkey to command others, but you don't do the same thing.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8
The First Peter chapter 5, verse 8.
inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
It says, have a limit and come overnight for the enemy because he's your accuser.
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
As a roaring lion, he turned around to search for a person to swallow him.
Sasa roho hii sio ile ambayo anasema simba wa Yuda. Yesu Kristo ni simba wa nani? Simba wa kabila la Yuda, si ndio?
This spirit is not the one that the Bible says Jesus is a lion of Judah.
Hapa anaigizwa anasema kama simba, sio simba, kama simba angurumaye hutafuta ili apate mtu ameze. Maana hili ni roho, kazi yake ni kuteka nafsi za watu, ama kwa kupitia hata mafundisho.
Its work is to capture the souls of human. It may be through the words,
Lakini mafundisho ya matisho,
but it's a fearing teaching.
msipofanya hivi itakuwa hivi, msipofanya itakuwa hivi. Yani hayakupi raha, yanakufanya uwe chini, hayakufanyi uinuke. Mafundisho yanayotoka kwa Mungu, hata kama umekosea, yanakufanya unyenyekee, na baada ya hapo yanakufanya unainuliwa juu.
This teaching is going to say, if you don't do this, it will be this. If you don't do this, it will be this. The teaching that comes from God, even if you're a sinner person, is going to make you humble yourself before God.
Hayaogopeshi.
Does not scare.
Mungu ni Baba, akija anakuatamia,
God is Father. When he comes, he must cover you.
hata kama anakukemea, lakini anakuonyesha kwamba anakupenda.
Even if he is warning you, but he's going to show you that he loves you.
Kwa nini uponyoke kwenye mkono wangu?
Why are you running away from my hands?
Lakini adui akija, akitumia mtu ambaye roho ile iko ndani yake,
But when the enemy comes, when he uses a person that these spirits are in him, he speaks with fears
ananena kwa utisho na kuamuru vitu kwa matisho.
and to command things with a spirit of fears.
Hampi Roho Mtakatifu ruhusa ndani ya watu.
He does not give the Holy Spirit a permit in people's heart.
Ukishaona namna hiyo, hiyo ni roho ya matisho.
Once you see that,
Kama unavyoona simba akitafuta mawindo, huwa anakemea huko, ananguruma. Akinguruma wanyama wanakimbia, wanapokimbia kumbe simba wengine wako huku wanawakamata.
once you see that, understand is the spirit of an lion. Once you want to capture an animal, he must roar. Ooh, once he do that, the animals start running. Once they run, he knows there is other lions are going to capture them.
Wanakamata nini?
What do they capture?
Wanakamata nafsi za watu.
They capture the souls of people.
Unaweza katoa fedha yako wakakamata nafsi yako.
You can give your money and they capture your soul.
Wanaweza kukamata huduma yako,
They can capture your calling.
ukawa mtumwa badala uwe mtumishi wa Kristo.
And you can be a slave instead of being the servant of God.
Hizo roho zimeharibu sana mwili wa Kristo,
Those spirits have been destroying the body of Christ.
zinakujiinua,
They praise themselves.
zina majina makubwa kuliko waliopewa na wazazi wao,
They have mighty names, more than the names that were given by their parents,
maana ni majina ya adui,
because as the names of the enemy, for fearing,
ya matisho, ya kuwafanya tofauti.
to make them different.
Asikiaye na afahamu.
Whoever hears should understand.
Utakapoona hayo, hata kama zinanguruma kwenye ulimwengu wa roho,
As you see those things, even if they roar in spiritual realm,
wewe ziambia nina huduma tano za Kristo aliye hai,
tell them, I have 5 calling of the living God,
na laana haiko juu ya maisha yangu.
and the curse is not over my life.
Wakinena laana, waambie laana haipo juu ya maisha yangu,
When they speak curse, tell them the curse is not longer in my life.
nina baraka juu ya maisha yangu.
I have blessing over my life.
Wakinena mauti, ukikutana nayo kwenye ulimwengu wako roho, waambie sina mauti kwenye maisha yangu,
When they speak death in spiritual realm, tell them I don't have death.
nina baraka kwenye maisha yangu,
I have blessing in my life.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jesus Christ, the living God.
Sema amina, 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 amina.
Say amen, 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 amen.
Waliofungwa kichawi
To the ones that are binded witchcraftly,
hawajitawali kwenye maamuzi yao. Mungu anakufungua sasa.
God is delivering you this moment.
Roho ya hofu,
The spirit of fearness,
achilia watu hawa.
release these people.
Mateso ya muda mrefu ya mauti,
Long time suffering of death.
umetupiwa roho ya mauti.
A spirit of death was thrown on you.
Bwana anaambia moyo wako anauona, utakapoinua moyo wako kwake, yuko tayari kukugusa hapo ulipo.
God says he sees your heart. As you decide to turn, he's going to touch you where you are.
Mateso uliyotupiwa ya mauti
The persecution of death.
yakashika mfumo wa kichwa chako na ulimi wako.
And they took the system of your head and your tongue.
Bwana anakemea hiyo mauti.
God is rebuking that death.
Toka, achilia watu hawa,
Disappear and leave these people.
achilia na fahamu zake.
Release their mindsets.
Kwenye ulimwengu wa roho naona kichwa chako boriti zimekazwa,
I see in spiritual, in your mindset, and nails have been tightened.
na kichwa chako huwa kinauma kama mtu anagonga na nyundo.
And you have this pain is as if somebody is nailing your head.
Ni maumivu ambayo huwezi kuelezea.
It's a pain that you can't explain.
Mungu wa rehema anashuka kukuponya.
The God of mercy is coming down to heal you.
Umetumia dawa za kila namna, lakini ndio zinazidi.
You have used several medicine, but it's as if it's going on.
Bwana anaambia fungua hizo boriti.
God says, open those nails.
Nami nafungua kwa ishara kibinadamu,
I open as a sign physically,
lakini nakufungua ufahamu wako
but I set free your mindset that was tormented by the enemy, by the power of Jesus Christ.
uliokandamizwa na adui kwa nguvu ya jina la Yesu.
Name.
Nafungua mtu huyu na mwachilie.
I set free this person, relieve
Roho inasimamia ya kafara
the spirit that are connecting to the sacrifice.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Nakukemea, achilia watu hawa.
I rebuke you, leave these people.
Nakukemea, achilia watu hawa.
I rebuke you, leave these people.
Nguvu ya kafara
The spirit of sacrificing, by the authority of Jesus Christ, the Lord is rebuking you.
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana anakukemea. Toweka, achilia watu hawa.
Disappear and leave these people.
Naona jini la mahaba lilokaa kwenye kiuno muda mrefu.
I see the spirit of spiritual man and husband sitting on the waist.
Yes. Yes. Usilionee aibu, linakutesa.
Don't feel shy because it's tormenting you.
Ninaona roho ya white man, mzungu ambaye liko ndani. Wewe ulipokutana na mtu mweupe uliachiliwa ile roho ya jini, linajifunua kwako kama mzungu. Wewe jini mahaba
You demons of adultery
uliokaa kwenye kiuno cha mtu huyu,
that you're sitting on the waist of this person, in Jesus' name, fall down and get out.
kwa jina la Yesu, dondoka na uondoke. Dondoka na uondoke.
Fall down and get out.
Out.
Toka.
Jini mahaba
The spirit of adultery
limekaa kwenye kiuno chako, linasema no halali kwa sababu litembea na huyo mtu.
is sitting on your waist. He said, we'll have legal right because you slept with this person.
Mwambie shetani, ilikuwa zamani nikiwa mwenye dhambi, lakini sio sasa.
Tell the enemy it was before when I was a sinner person, but not now.
Kataa hiyo roho, usifiche.
Refuse that spirit, do not hide it.
Bwana anaikemea na upanga wake.
The Lord is rebuking it with his sword.
Hilo jini ndio lilokuletea kiburi cha kutafsiri vibaya.
Is that demons gave you the mindset to translate wrong?
Kataa hilo jini mahaba.
Rebuke that demons of adultery.
Bwana analikemea maana linaharibu huduma yako,
God is rebuking it because it's destroying your call.
linaharibu kipawa chako.
It's destroying your talent.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Sema fire.
Say moto.
Sema fire kwenye tumbo.
Say moto.
Sema fire kwenye kiuno.
Say moto in your waist.
Sema fire kwenye kizazi.
Say moto in your womb.
Sema fire.
Say moto.
Na kila ugonjwa unaokusumbua kwenye viungo vyako, kila mateso yaliyokaa kwenye viungo vyako, yaliyokaa kwenye mgongo wako, maumivu na mateso, na kutenga na mtu huyu, roho ya mateso,
And every sickness that is tormenting you in your body parts, every persecution that is in your body parts, that is in your back, the pain and suffering, I disconnect you with this person. The spirit of persecution,
toweka, achilia watu hawa.
disappear and leave these people.
Roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, toweka, achilia watu hawa.
The spirit of sickness, in Jesus Christ's name, disappear and leave these people.
Roho ya kukuaibisha inayokufuatilia, toweka kwa jina la Yesu.
The spirit of shaming you that is following you, disappear in Jesus' name.
Ninaamuru kila mateso,
I command every persecution, persecution in the marriage
mateso kwenye ndoa yaliyopelekea mwanaume kukosa nguvu za kiume,
that caused a man to lose his power,
mateso ya kwenye ndoa yaliyosimamiwa na majini makata,
persecution in the marriage that were supervised by demons Makata.
na kuamuru jini makata unaharibu mimba na kwenye ndoa, ewe jini makata,
I command you, demon Makata, that destroy marriage in the pregnancy. You demon Makata, toka,
get out! Achilia viungo vya mwanaume huyu,
release the body part of this man.
achilia mishipa ya mtu huyu, achilia ndoa hii, achilia kizazi hichi kwa jina la Yesu.
Release his muscles. Release his marriage. Release his womb. In Jesus' name.
Kila kifungo ulichofungwa,
Every bind that they binded you,
kila kifungo kilichokuzuilia muda mrefu,
every bind that was stopped you for a long time,
kila kifungo kilichozuia pasipoti yako,
every bind that blocked your passport.
umehangaika utoke nje ya nchi, umeshindwa, umerudishwa kwenye embassy muda mrefu.
You've been trying to go out of the country, you can't. Every time they send you back to the embassy.
Bwana anaambia walipowashirikisha baadhi ya watu, walipoelewa walikufunga, maana mioyo yao ilikuwa imebeba adui.
God said you shared with some people, when they understand, they binded you because they were jealous.
Bwana anaambia nifungue njia yako, ili uweze kutoka, Maana baraka zako Mungu anaambia alizikusudia kule nje unapokwenda.
God is saying to Open your way so you may go. Because your blessing, God said He intends to bless you out as you go from it.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
In Jesus Christ's name of the Nazareth, I deliver your CVs.
nafungua CV zako, Ninaamuru moto kwa maadui zako,
I command fire to your enemies to be consumed and release your CVs.
wateketee, waachilie CV zako, Wateketee, waachilie passport yako,
To be consumed and release your passport.
Waachilie kibali chako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
To release your favor. I pray and bless them and set them free in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.